Kwa hiyo pichi imekarabatiwa kwa hali ya juu, boli inatembea licha ya mvua nyingi ambayo ilinyesha mapema hii leo. Cheza mpira kwa Attohoula, Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome anapita pembeni kule, Pacome Zouzoua aweka mpira mwingine tena mbele yake zaidi, akaweka mpira katika nafasi, Kenneth Musonda anakataliwa, bado shida iko pale pale, Attohoula Yao kwa anamimina cross ndani. It's Kenneth Musonda. Taburele la Wananchi Young Africans.
Karibu Ushanga TV, kituo chako pendwa kabisa, kituo bomba kinachokuletea matangazo ya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaposikia sauti hii bwana, habari bomba za kimichezo, habari sahihi unazipata hapa. Unachotakiwa ukifanya ni nini? Ni kusubscribe, kukomenti pamoja na kushare. Hapo utakuwa umemaliza kabisa. Msikilizaji kwetu.
Karibu sana mpenzi mtazamaji Ushanga TV kwenye kituo chako bora kabisa ambacho unajipatia taarifa nyingi za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Upo nami Hussein Hamisi Ushanga kukujuza na kukuhabarisha taarifa zote za kimichezo. Usisahau tu kusubscribe kwa channel yetu Ushanga TV, subscribe, comment na ushare, utakapofanya jambo la maana kabisa mtazamaji wetu. Bwana kana mimi mpaka mwisho, lakini kitu cha muhimu kingine usahau kunifollow kwa mitandao ya kijamii natumia kama Hussein Ushanga 28, unanipata kiuzuri kabisa huko Instagram, TikTok na Facebook unanipata kiuzuri kabisa. Leo hii bwana nipo kukujuza kikosi cha Yanga cha msimu 2025 kwa 26. Msimu unaanza mwezi wa 8, kwa hiyo tuone hapa kikosi ambacho kinaweza kikaanza kwa Yanga Africans na mchezaji mmoja mmoja, na mchezaji gani anaingia kwenye kikosi moja kwa moja, kwa sababu kuna wachezaji wapya wale waliosajiliwa na kwa nini wanaingia kwenye kikosi. Kana mimi mwanzo mpaka mwisho ili kujua mchezaji yupi anaingia kwenye kikosi moja kwa moja. Namba moja wangu atakuwa Djigui Diarra, huyu ndo anaanza kabisa pale kwa sababu Djigui Diarra amesajiliwa na Yanga 2021 kwa 22. Kwa hiyo tangu 2021 kwa 22 alikuwa na kikosi, alikuwa na misimu mizuri mpaka sasa bado ana msimu mzuri. Kwa hiyo Djigui Diarra anaanza kama namba moja. Namba mbili wangu atakuwa ni Yao Kouassi. Kwa nini Yao Kouassi akini msimu huu hatukumuona, alikuwa majeruhi. Alikuwa majeruhi, lakini sasa hivi kwa taarifa zilizopo amerudi na yuko vizuri sana. Na ndo namba mbili wangu huyo ambao atakuwepo. Namba tatu wangu Chadrack Boka. Namba tatu wangu ni Chadrack Boka. Kwa nini Chadrack Boka? Kwa sababu Chadrack Boka msimu huu ameonyesha kiwango kizuri sana ikiwa kama namba tatu wa Yanga. Ameassist, amefunga, amezuia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ataendelea kuwepo kwenye kikosi cha Romain Folz, huyu kocha ambaye namba 4 wangu atakuwa Bacca, namba 5 wangu atakuwa Jobu. Ni vile vile namba 4 na namba 5 atakuwa Bacca na namba 5 wangu atakuwa Jobu. Namba 6 wangu atakuwa Musa Balla Conte. Kwa nini ameingia Musa Balla Conte moja kwa moja? Huyu ni mchezaji mgeni lakini ameingia moja kwa moja kwa sababu Musa Balla Conte ni mchezaji ambaye amekuja kumreplace Khalid Aucho ambaye Khalid Aucho ameondoka hapo klabuni hivi karibuni baada ya mkataba wake kuisha. Khalid Aucho aliondoka Yanga baada ya kutokuelewana kati ya viongozi wa Yanga na yeye, kwa sababu Khalid Aucho alikuwa anataka mkataba wa miaka 2, lakini Yanga Africans walikuwa wanataka mkataba wa mwaka mmoja kwa sababu umri wake umeenda. Kwa hiyo Khalid Aucho akakataa mkataba na akaondoka hapo klabuni. Lakini Musa Balla Conte ni mchezaji mzuri ambaye ndo kaja kuziba nafasi ya Khalid Aucho. Kwa hiyo moja kwa moja lazima ataingia kwenye kikosi kwa sababu yeye sababu eneo ambayo alikuwa anacheza Khalid Aucho sasa hivi alina mtu na yeye ndo moja kwa moja atakuwa ni mchezaji ambaye anakuja kuziba hiyo nafasi. Namba 7 wangu ni Clement Mzize. Huyu Clement Mzize msimu huu ameondoa, msimu huu amefunga magoli 14. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana na mchezaji muhimu kwenye kikosi changu. Kwa hiyo msimu unaokuja atakuwa kama namba 7 wangu. Namba 8 wangu atakuwa Lassine Kouma. Huyu ni mchezaji hatari sana, amesajiliwa na Yanga hivi karibuni akitoka Stade Malien kule alikokuwa Guardiola, lakini sasa ni mchezaji wa Yanga, ana umri mdogo, ana miaka 21. Na kwa nini nimeanza na yeye sijaanza na Mudathir Yahya? Kwa sababu yeye ni mchezaji ambaye ukiangalia takwimu zake zinakuonyesha ni mchezaji hatari, kwa sababu ukiangalia msimu ulioisha ametoka Stade Malien akiwa amechangia magoli 16, akiwa ameassist mara 9, akiwa amefunga mara 7. Kwa hiyo ni mchezaji hatari sana ambaye akiwa langoni anafunga, akiwa langoni anaweza akaassist na wengine wanaweza wakafunga. Mchezaji namba 9 wangu atakuwa Celestine Ecua. Kwa nini Celestine Ecua asiwe Prince Prince Dube. Prince Dube amemaliza msimu akiwa na magoli 13, akiwa ameassist, yani akiwa amechangia kiujumla kwa assist na kufunga magoli 24. Kwa nini sijaanza na yeye? Nimeanza na Celestin Ecua. Celestin Ecua. Celestin Ecua ni mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi akiwa uwanjani. Anakuofa kucheza na wenzie, anakuofa kufunga, anakuofa kuassist. Kwa Celestin Ecua ndio ni mchezaji ambaye nimeamua kuanza naye, nikimwacha Prince Dube akiwa bench. Namba 10 wangu ni Doumbia. Kwa nini Mohamed Doumbia ndio namba 10 wangu? Kwa sababu Mohamed Doumbia ni mchezaji ambaye amekuja kumreplace au kuziba na nafasi ya Stephane Aziz Ki ambaye Stephane Aziz Ki ameondoka, ameelekea kule Wydad Casablanca, na yeye ndo kaja kuziba na nafasi ya Doumbia, amekuja kuziba nafasi ya Stephane Aziz Ki huyu Mohamed Doumbia. Kwa hiyo ni lazima atakuwepo kwenye kikosi cha Yanga na lazima ataendelea kuwepo na lazima ataanza kwa sababu hakuna mbadala wake. Mbadala wa Stephane Aziz Ki ni yeye. Kwa hiyo yeye lazima ataendelea kuwepo kwenye kikosi cha Yanga. Namba 11 wangu atakuwa ni Pacome Zouzoua Pedo. Huyu ni mchezaji hatari sana wa kikosi cha Yanga na ataendelea kuwepo kama namba 11 wangu bora kabisa ambaye msimu unaokuja nadhani ataonyesha vitu vingi sana, vitu vizuri. Hicho ndio kikosi cha Yanga ambacho kuelekea msimu ujao lazima itakuwa ni first 11 ya Yanga ambayo itakuwa hatari sana. Hatari sana na ambayo itachakaza watu wengi kabisa. Lakini usisahau tu kusubscribe channel yetu Ushanga TV, subscribe, comment na ushare, utakuwa unafanya jambo la maana kabisa mtazamaji wetu. Na kitu kingine cha muhimu kabisa, usisahau kunifollow kwenye mitandao ya kijamii natumia kama Hussein Ushanga 28, unapata kiuzuri kabisa.